Staa wa muziki wa Bongo Flava Tanzania, Diamond Platnumz ni moja kati ya wasanii walioshiriki kwenye utungaji wa mashairi wa mwimbo wa msanii Mbosso unaojulikana kama Power, unaofanya vizuri kwa sasa ndani na nje ya Tanzania. Wiki kadhaa nyuma kuliibuka mijadala kwenye mitandao ya kijamii kuwa Diamond ana mchango mkubwa kwenye uandishi wa nyimbo huu wa Power, huku msanii Mbosso Khan akikanusha hilo na kusema kuwa kwa 90% wimbo huu aliandika yeye mwenyewe. Mbosso asema kuwa siku Diamond akisema amehusika kuandika wimbo wangu wa Power, basi mimi nitaongea uhalisia wa hili, Mbosso alisema wakati akifanyiwa mahojiano na waandishi wa habari.
Theluthi zinazopata mia filmia, mjusi ukuta wa parasta na uparamia. Niulizeni, niulizeni, napataje unene? Maamri ya posheni wa mafuta senene. Amkeni, unganeni, vikaoni mseme, kuku wangu yu mgeni, nitamfunga na kengele. Pawa pawa, naishiwa pawa, penzi lako mizani mizito, naishiwa pawa pawa pawa.
Hapo kuna nimesikia melody hata kwanza kwa ukiweka kwa maneno ya kwa kile kiweka melody tupu tu.
Ah, sawa. Mpe mtu melody.
Hata mimi sipendagi melody ikija na neno kwa sababu ukiweka melody.
Mjusi theluthi zinazopata mia filmia.
Asina na na nina na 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 nina uma nini na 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 ni ana na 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 ni wabi na
Kali sana melody.
na
Kali sana melody.
ndio kama Kifaransa kama
Kama Melody International hivi.
ichanganya biki
Kwa sababu inavyomaliza miki yake na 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 nina.
nani kama
Neno.
Ile shikimelody kizuri sana.
Si kisenge. Inakaa kichwani. Uko kama ina
Comfortable.
alafu kuna upanaji fulani unakuwa unapanda anaimba huyu kaka.
Ndio ilivyokaa hiyo melody.
Ana R&B, ana talent huyu.
Nikaa kama mtu fulani ana talent anaujua mziki. Kama
Eti na kama
Na kama
kama
nataka uitamke.
na kama penzi
chupa la bia pesa na mlevi.
niwe mlevi, na kama nipe sana niwe mlevi, niwe mlevi.
Ili uipate kwanza irefusha nyuma. Nipe sana. Yeah, ikubali kuirefusha ile kwa sababu unaikatisha ile kayo ya mbele.
Nikaiwa mbele.
Kwa hiyo ukirefusha utajua kabisa kama kwa urefushaji huu hapa itabidi ndani hapa. Unaelewa vile? Sana.
Kama
Unaona kama kwa nilipofika hapa sina option zaidi ya kudandia.
Ni chupa la bia nipe sana niwe mlevi, niwe mlevi.
Ndugu mwandishi, unajua nikwambie neno moja. Uongozi hauangalii madhaifu ya
Penzi ni chupa la bia nipe sana niwe mlevi,
mtu binafsi. Uongozi unabeba nafasi na kuendeleza aliyoyafanya
ndugu yangu.
nipe sana niwe mlevi.
kiongozi aliyopita, kwa sababu hakuna madhaifu yatakayotokana na kiongozi aliyepita, kwa sababu anaongozwa na serikali kuu kupitia kata.
Bia nipe sana niwe mlevi,
Unaona, hizi ni local governments, si ndio?
nipe sana niwe mlevi.
Serikali kupitia kata kwa ajili ya jamii. Leo hii siwezi nikasema siwezi kushirikiana na kiongozi aliyopita iwapo Mwenyezi Mungu atanibariki kupata hiyo nafasi. Na mheshimu aliyeachia ngazi sasa hivi, na mheshimu kiongozi yoyote katika ngazi za siasa na ngazi za serikali, kwa sababu mimi nitaenda kushirikiana na wenyeviti wa serikali ya mtaa.
Mimi nafikiri ungeunga kunyoosha.
Na kata, na pia nitaongozwa na Chama cha Mapinduzi kupitia kata kwa mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo bado narudi pale pale, hakuna udhaifu mimi nauona kama kwenda kumsemea vibaya kiongozi aliyekuwa amepewa mamlaka. Mamlaka yale yanatoka ngazi ya juu kutoka Chama cha Mapinduzi, ndio maana aliteuliwa na baadaye serikali kuu
Mwanafunzi wa THT.
Kwa maana we mlezi,
ikamkabidhi majukumu. Kwa hiyo naheshimu serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano. Kwanza tuna malezi bora kutoka Chama cha Mapinduzi kwenye maadili.
Ngoja nifanye kama nayoongea mbele na hiyo ya mbele.
Mimi siwezi nikamsemea vibaya kiongozi aliyopita.
kwa maana we mlezi na unanijulia.
Nitaenda kurekebisha yale ambayo kidogo yalilegalega au nitaendeleza yale ambayo yalikuwepo anataka kuyafanya, lakini kwa sababu ametoka, kutokana na mimi Mwenyezi Mungu atakavyonijalia, na naamini nitaenda kuwa mshindi.
Kwa maana mimi
Kwanza kabisa naomba niisifu CCM Taifa. Wameleta kitu, kwa sababu mimi kwanza ni mgombea kwenye nafasi hii mara ya tatu sasa. Nishagombea mara ya kwanza 2020, bahati mbaya aliyokuwa mimi nikawa pili. Akaja 2022 nikawa wa pili tena. Kwa hiyo ndio maana sijakata tamaa. Kwa hiyo ninajua zile fomu za mara ya mwisho zilikuwaje, najua uchukuaji wa fomu ulikuwaje.
Yaani kwa maana chukua juu mlezi.
Naipongeza sana sana sana. Sana sana sana.
Haya jui.
Ile kamati iliyokaa na kuleta zile fomu na kuleta muundo wa ulipaji kwenye jinsi unavyochukua fomu.
anajua kama amesikia kabisa vizuri, sasa anajua
Kwa mfano kama sisi madiwani tumelipa 50,000, lakini nikuhakikishie ndugu mwandishi, hakuna kitu kimeenda kwa mpangilio mzuri kama hicho. Unaenda kulipa kwa control number. Sasa ona jinsi tulivyokuwa juu Chama cha Mapinduzi. Hongera sana taifa, Chama cha Mapinduzi, kwa hilo nimefurahi sana.
Nachukua chini.
nachukua chini kwa basi elewa.
Eh?
Yaani anatuma zinajibu, anatuma zinajibu.
Si ndio au kafanya nini?
Si ndio hivyo bigi nilikuwa na au
Alikuwa na bana.
Anuko unamaanisha?
Mbosso anaimba peke yake. Hivyo. Lakini sio mgazo.
Nishakuelewa.
Pawa pawa naishiwa pawa, penzi lako mizani mizito naishiwa pawa.
Kama kwa singekana nao.
Very catchy.
Unajua wanawake wanapenda sana ndio wao, unajua. Na dini zile.
Kweli.
Naishiwa pawa, penzi lako mizani mizito naishiwa pawa.
Napenda umikia mnapofika, I say I like that.
Sogea.
Pawa pawa, naishiwa
Jamani hamjakubaliana. Sio ulivaa makii ghafla.
Unataka nitumie?
pawa pawa, naishiwa pawa. Penzi lako mizani mizito, naishiwa pawa.
Endeni tena. Jitahidini upepo kidogo jamani.
Hiyo akili za
Pawa pawa, naishiwa pawa. Penzi lako mizani mizito, naishiwa pawa.
Zitoke.
yapo hii kwenye kwaya, kwa hiyo upepo itakiwa ishanue hii.
Sana.
Itoke.
Bwana mchanueni hapo.
Pigwa upepo itapoa.
Itakuwa
Chanueni I say.
Hapo.
Pawa pawa, naishiwa pawa. Penzi lako mizani mizito, naishiwa pawa.
Penzi lako mizani mizito. Bwana kuna sauti yangu niliweka sauti naomba niiweke. Oh. I say napenda sana. Kweli mimi naziwekaga sana zinakuwa hivi. Msipendage zikishauti hivi. Kumbe ndo zinakuwa vizuri hivyo. Ah, unajua mimi kwa zangu naambia sitaki kelele.
Zinakuwa kama
Mimi najua kushauti kwenye piano. Unajua piano? Wetu mgambo. Shout, shout.
inakuwa more powerful. Na kabisa kama akaitupa. Afu kaipita zako kama una
Basi tupige moja main, nishaelewa.
Umeshaelewa unapomaanisha. Njoo tupige moja mimi.
Kama hujasikia usijue hujasikia kupiga moja mbili.
Alafu yeye anakuwa anapiga tu kama
Nitakuwa napita chini kwa
Sawa.
Mzosufu ile.
akapiga sasa pembeni maana sasa.
Njoo wote.
Hiyo inapiga kama mimi.
Umetoa ushauri hapo una
Penzi lako mizani mizito naishiwa